Kisamaki, shika hii nguo. Hii nguo nilikuwa namuona dadangu Enara akitumia kufuta damu ya mwanao Kilingeni usiku wa manane. Ndugu wakigombana, shika jembe ukalime, na wakipatana, shika kapu ukavune. Hapa hakuna mavuno, haya ni mauaji.
Enara mmoja wao, mwanamke tuliyemwamini kama ndugu, kumbe ni chui na amejivisha ngozi ya kondoo.
Kisamaki, magoli hakuna rafiki. Uchawi umewageuza watu kuwa wanyama mwituni. Usikurupuke, mtego haunasi mwendo kasi. Kuwa makini Kisamaki.
Kamilimba, nashukuru Mungu akubariki.
Ubaya sema kweli, aeli aeli, ubaya shetani utaupunga kuliko ubaya jirani unaua.
Dada, mambo.
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Enara.
Enara, basi sogea hata hapa tuzungumze. Nakuomba. Nipe hata kwa sekunde tu tuzungumze hapa, tusogea tu hata hapa. Hapa tu. Na umesogea hapo mamangu, sogea tena basi hapa. Sogea Zuchu eh. Sasa sikiza nikwambie wewe dada. Mwanzo nakupenda. Nakuhitaji, nahitaji tutengeneze future. Alafu mwenyewe una kipini original hujatoboa nini? Sasa nikupe siri. Hakuna mwanamke ananichanganyaga kama mwenye kipini, na wewe unacho. Yaani hujatoboa, yani kipo original. Naomba unikubalie. Ukiwa na mimi kuna faida utazipata kwenda Katari, Dubai, Saudi Arabia, sehemu tofauti tofauti. Afu nakupa siri, mimi ni mkandarasi wa hapo, ila sipendi kujionyesha, afu wala silingi. Nimekuelewa mtoto.
Asaba! Asaba, mume wangu nisaidie.
Zawadi, mke wa Soba, kwa nini unakaidi maagizo ya wakubwa?
Nganyalo, tuache na amani yetu. Unataka nini kwetu?
Nataka uwe mke wangu Kilingeni.
Sasa tubadilishane namba basi.
Wala usijali, mimi hapa sina simu, nitakutafuta.
Sasa wewe unanitafutaje?
Mimi sina neno kuambia. Nitajua jinsi gani ya kukutafuta. Si upo katika hichi kijiji? Basi usijali.
Nipe nafasi au nikuimbie ili ujue kama mimi ukiniangalia vizuri kama nakuja kwenye Diamond nakataa. Diamond nakataa, ila sipendi kujionyesha mimi yule brother from another mother kitambo.
Hivi nilivyo au nitakavyokuwa. Je, utanipenda hivyo hivyo?
Sikuchezei. Wewe naoa.
Vyovyote nitakavyokuwa.
Yaani naoa, sikuchezei.
Vyovyote nitakavyokuwa.
Vyovyote, yani wewe unavyokuangalia una kasoro yoyote, kwa nini nisioe?
Ya kweli ya.
Yaani nimemaliza.
Umemaanisha.
Sikuchezei.
Basi imeisha hiyo. Ah, poa.
Na unatingisha kweli kweli. Unalo.
Sasa kwa nini nisikuoe? Mimi una kasoro gani mpaka nisikuoe? Ni humu tu. Ah! Jina lako gumu gumu mtoto.
Niwe mimi mchana na usiku Asoba awe kivuli changu. Nyumba iliyojengwa kwa udongo wa makaburi haichelewi kubomoka. Chagua uhai wake ama usafi wako.
Nganyalo, bora nife kuliko kufanya uchafu na shetani kama wewe. Wewe ni shetani Nganyalo.
Oh. Una maneno ya kishujaa na utakufa kweli.
We kaka wewe. Simama kwanza nikwambie kitu. Rudi huku kidogo basi. Sasa hizi kwanza.
Salama.
Hivi we kaka wewe. Kwani huku mgeni eh? Eh? Hujui maisha huku eh? Sina kuuliza wewe.
Kwani dada unanitaka au?
Sio kukutaka. Yaani mimi nimekuuliza hivyo na maana yangu kusema kwani wewe huku ndo umekuja mara ya kwanza huku kijijini huko?
Yaani katika vitu ambavyo nashindwa kuvielewa ni nyinyi wadada weusi. Kwani unanitaka nini wewe dada? Unanitaka kweli wewe? Mimi wewe sio vitu vyangu, nikwambie tu ukweli. Yaani mimi na mwanamke asiyekuwa na kipindi tofauti. Yaani unakuja unanisimamisha. Wewe unanijua mimi wewe? Usipende kushobokea watu. Sisi wanaume wenyewe tushavuka huko kwenye nyinyi.
Vipi Kisamaki?
Kidawa, naomba nisaidie. Nganyalo anataka kuniulia mke wangu.
Kisamaki, mchimba mashimo ya mchana, mwanguka mashimoni usiku. Mwanao hajafa. Amehifadhiwa katika chupa ya kijani chini ya kitanda cha Nganyalo. Ameshamloka katika seva yake ya giza.
Nifanye nini sasa?
Macho ya paka hayaoni mchana, lakini gizani ndipo yanapovuna. Lazima tuvunje chungu kikuu cha kilinge chake.
Sawa, mimi niko tayari.
Sawa, wewe tangulia nyumbani.
Kione vile. Kifupi, yani mimi ndeti na wewe. Nimekosa nini kwa yule mdada? Wewe unaona mwenzako anafaidi, sijui kulalia kitambi. Hapa hela ipo. Mimi wewe sikutaki, nikwambie tu ukweli.
Nisikilize nikwambie. Mimi ninakuambia hivi kwa sababu nakupenda. Kukupenda kutoka moyoni, sio kukupenda hivyo unavyofikiria wewe kusema eti mimi nakupenda hivyo unavyojua wewe. Mimi nakufikiria wewe kwamba sasa hivi hapo ulipo hapo kuna haya mawili. Kuna kuondoka wewe au kuondoka hayo makenge hayo.
Ah, kuda dadeki. Kende. Wewe unajua nimezitunza muda gani hizi? Aje kunishika bega au? Afu wewe kuna muda mwingine tumia akili, toka hapa.
Hapo usijifanye unaelewa, wenzio tumejua kila kitu. Kwa hiyo sasa sisi tumekuja hapa muda mrefu, tunaelewa kila kitu. Kwa sababu wewe unajifanya wewe ndio kidume, haya endelea kupambana na maisha yako. Kama hutaki basi baki hivyo hivyo.
Umalaya tu, mnenda zako huko.
Kaji la kiama. Yaani wewe vitu vyangu vishakuisha, mtoto una hata shepu. Mwezi anatingisha ndio maana una wivu. Shuba miti wewe. Umalaya tu kuoga. Eti sijui nini mweusi kama mkaa.
Kidawa.
Abe.
Nganyalo ananitaka. Amesema nisipoenda kwake leo basi Asoba hataamka. Nifanye nini? Naogopa kumpoteza mume wangu.
Nganyalo anatumia hofu yako kuvuka kama daraja. Ukiogopa tu unampa pawa. Zawadi, chukua maji haya ukamwagie mumeo kwenye miguu.
Je, akijua si atatuua sote?
Leo ni siku ya saba. Mwagie maji hayo umwone simba aliyoko ndani ya mume wako. Ndege anairuka mchana, usiku lala kwenye kiganja cha mwindaji. Lakini mumeo si ndege, ni mwanaume. Mimi naenda Zawadi.
Asante rafiki yangu, nitafanya kila ulichoniambia na imani Mungu yupo pamoja na sisi.
Sawa, fanya kama nilivyokuambia.
Ubaya sema kweli ubaya ye, ubaya lele ubaya ye, ubaya ndugu zangu ubaya, aeli aeli ubaya shetani utaufunga, kuliko ubaya jirani unaua. Aeli ubaya shetani utaufunga, kuliko ubaya jirani unaua. Wewe ubaya welele ubaya ye, ubaya sema kweli ubaya ye, ubaya lele ubaya ye, ubaya ndugu zangu ubaya, aeli ubaya shetani utaufunga.
Aeli ubaya shetani
Leo ni usiku wa mwisho wa giza. Kidole kimoja kivunji chawa, ila kilinge kinavunjwa kwa umoja wa roho. Fina, shika mchanga. Kisamaki, shika ili shoka. Msifanye chochote mpaka pale nitakapowaambia.
Mimi naogopa. Naona kama vivuli vinatufuatilia.
Usijali, hapa kote mko salama. Nimeweka ulinzi wa kutosha, hakuna yoyote atakayetuona hapa. Nganyalo anadhani ana ulinzi wa mwezi mwekundu, lakini hajui mwezi huo ndio unaenda kuteketeza safari yake ya Likami. Hakuna kurudi nyuma. Kisamaki, utaenda na hili shoka njia ya panda. Usiangalie nyuma, kushoto wala kulia. Utalipiga katikati, alafu utarudi nyumbani. Hivyo hivyo, usiangalie kokote. Fina, chukua mchanga uweke katika pembe ya nyumba yako. Na maanisha zote nne. Fanyeni kama nilivyowaambia. Tumeelewana?
Ndio.
Ubaya lele ubaya le, ubaya sema kweli ubaya ye, ubaya lele ubaya ye,
Ubaya sema kweli ubaya. Aeli aeli ubaya shetani utaupunga kuliko ubaya jirani unaua. Aeli ubaya shetani utaupunga kuliko ubaya jirani unaua.
Mvua ya damu ikinyesha, ardhi haishibi, inameremeta. Nimehaki milango yote ya baraka kwenye huu mtaa. Ukiingia bila password na kugeuza mavumbi bila hata kupepesa kope. Wakiamka ni njozi, asubuhi ni scam kwa popote wanaotegemea jua. Magore haina mjanja, ila ni mimi hapa Nganyaro. Nganyaro. Nganyaro!